Haleluya, haleluya. Asante Mfalme Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Baba milele, Mfalme wa amani. Jina lako lihimidiwe na litukuzwe na libarikiwe. Asante kwa wema, huruma na upendo na uaminifu. Asante kwa ajili ya rehema zako katika nchi ya Tanzania. Asante kwa rehema zako kwa ajili ya msikilizaji wangu aliyeko Tanzania, Kenya, Uganda. Asante kwa ajili ya watakatifu wote walioko katika ulimwengu huu. Mungu, naomba rehema, upendo na uaminifu wako. Baba, ukaturehemu na kutusaidia na kututakasa na kutulinda. Asante kwa ajili ya ufunuo na unabii ambao Bwana unasema nasi kila wakati, kila majira. Sifa na utukufu na heshima na adhama na nguvu ni kwako tangu sasa na hata milele. Amina. Basi msikilizaji wangu ulioko popote pale Tanzania na nje ya Tanzania, nchi yoyote ile, ninaamini na ninatumaini kwamba yale ambayo Mungu anasema nami na kuongea kwenu yatawasaidia kwa namna moja au nyingine katika kujenga vijana na kujenga watu ili kuacha maovu na dhambi katika ulimwengu huu tunaoishi sasa. Kila mtu anatambua kwamba majira haya ni majira ya nyakati za mwisho. Tunaishi katika dakika za mwisho kabisa. Ni tumaini langu kila mmoja atakaa katika hali ya kulinda utakatifu wake aliokuwa nao. Maana Yesu anasema kwamba shika sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho. Basi ndugu zangu, nitakwenda kuongelea mambo machache tu siku ya leo, na jambo la kwanza nitaliongea kama ushuhuda, na jambo lingine nitaliongea kama ufunuo ambao Mungu amenipa kwa ajili ya watu walio ndani ya ndoa na wale ambao hawako nje ya ndoa. Katika siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 3 na mwaka 2022, Bwana aliongelea jambo moja ambalo jambo hili lilikuwa ni siri ya ufalme, mambo ya siri ya ufalme wa giza ambayo yanaandaliwa kwa ajili ya kuachiliwa katika dunia hii. Basi Bwana aliniambia kwamba kuna jambo ambalo linafanyika kwa siri, lakini katika siku za usoni za mbeleni litakuja. Kuna mambo ambayo yanatengenezwa katika ufalme wa giza ambayo yatasababisha watu wengi kufa, na watu hawa watakuwa ni watu wale ambao wanadanga, wadangaji au waasherati au wazinzi. Waasherati ni watu ambao hawajaoa lakini wanafanya ngono. Hawa wanaitwa waasherati. Watu ambao hawajaoa wala hawajaolewa, hawa ni waasherati. Na wale ambao wanaitwa wazinzi ni wale ambao wako katika ndoa zao, wameoa na wameolewa, lakini wakitoka nje ya ndoa, hawa ndo tunawaita wazinzi. Sasa katika ufalme wa giza, na huu ufalme wa giza ninaoongelea hapa, nafikiri mnaelewa. Mambo haya yatatokea kuzimu au yatatokea katika ufalme wa kifrimason au mafrimason. Basi jambo hili litakuwa limewekwa katika ngono, yaani watakutana nalo watu waliokuwa katika ndoa. Itawekwa nguvu, watatengenezwa watu katika ufalme wa giza ambao watakuwa ni watu ni nusu mtu nusu jini au nusu mtu nusu shetani. Na huyu utakapokutana naye kimwili, basi hautakaa muda mrefu, utakufa. Hautakaa muda mrefu, utakufa. Kwa hiyo hapa ninawasa wale ambao wako ndani ya ndoa na wale ambao hawajaoa lakini Ni watu ambao wanapenda sana ngono uzembe, wanapenda sana kufanya uzinzi, na wengine wanapenda sana kufanya uasherati. Wengine wako ndani ya ndoa lakini hawaridhiki. Kwa hiyo mimi ninakuonya na kukuasa kwamba wewe uliye ndani ya ndoa usifanye uzinzi, na wewe ambaye hujaoa basi jitahidi uoe ili usifanye uasherati, kwa sababu jambo linalokuja ni baya sana. Jambo linalokuja ni baya sana. Na hapa ninaongelea especially kwa wale dada zetu ambao ni wadangaji, wale dada zetu ambao wanadanga, yaani maisha yao yote ni kwa ajili ya kudanga, yaani hawajiuzi kama wanavyojiuza uwanja wa fisi, lakini wao kazi yao ni kudanga. Wakiwaona matajiri wana pesa, mtu yoyote mwenye pesa akipita mbele yake akimtongoza yeye anakubali, maana yeye maisha yake ndio hayo, ni kwa ajili ya kutafuta pesa. Sasa nataka niwaambie kwamba kuna janga linaandaliwa katika ufalme wa giza, na hawa wanataka kuchukua damu au wanataka kuchukua sadaka za damu kutoka kwa binadamu. Kwa hiyo ukidanga, unaweza ukadanga ukakutana katika kudanga kwako ukakutana na huyu mtu ambaye yeye anatoka katika ufalme huu wa giza na yuko kwa ajili ya kazi hiyo ya kuchukua damu za watu, lakini itachukuliwa damu ya mtu yule ambaye atatoka nje ya ndoa, yaani ataenda kudanga. Itachukuliwa damu ya mtu yule ambaye hajaoa alafu anafanya uasherati. Sisemi kwamba kila mtu utakayekutana naye atakusababishia mauti, lakini kuna watu maalumu ambao wanatoka katika ufalme wa giza ambao sio watu wa kawaida. Utaona ni msichana mrembo sana, utaona ni kijana handsome boy sana, utaona ni mwanaume handsome boy na ana pesa nyingi. Mwingine sio handsome boy lakini ni mwanaume tu ambaye ana pesa nyingi, ni mtu mwenye pesa. Jua kabisa viashiria hivi ninavyokupa, utakapomaliza kufanya hayo mambo, basi hautakaa muda mrefu, hautakaa muda mrefu, utakufa. Kwa sababu hiyo ndio tekniki ambayo hawa watu wataitumia kupata kuangamiza watu au kuchukua sadaka zao za damu ambazo wametumwa kutoka kuzimu au kutoka katika ufalme wa Kifrimason. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba jihadhari, wewe uliye ndani ya ndoa ambaye umezoea kudangadanga, wewe mwanaume unayedangadanga uko ndani ya ndoa lakini umezoea kutoka toka nje ya ndoa, uridhiki na mke wako, na wewe mwanamke ambaye uridhiki na mume wako, umezoea tu hata kama umeolewa lakini lazima utoke nje, lazima uwe na vidumu nje, lazima uwe na vivulana vulana nje. Wewe kijana ambaye haujaoa, wewe kijana wa kike ambaye haujaolewa, basi hii ni warning. This is warning message to you. Hii ni warning message kwako. Nimekwambia kuna watu ambao wanaandaliwa kutoka katika ufalme wa giza kwa ajili ya kuua watu, na kazi yao hawa, utakufa pale ambapo utakutana naye kimwili. Pale ambaye utakutana naye kimwili huyo mtu hautakaa muda mrefu, utakufa, kwa sababu yeye ametumwa na nguvu yake iko katika sehemu zake za siri, kwamba utakapomuingilia kimwili au atakapokuingilia kimwili, atakuwa moja kwa moja amekuchukua au amekutoa kafara katika ufalme wao wa giza. Kwa hiyo hii ni warning message kwa wale wanaodanga, kwa wale wanaotoka nje ya ndoa, wazinzi, na kwa wale waasherati ambao hawajaoa lakini wanaishi maisha hayo ya kuchukua chukua wasichana ambao hawajui na kwenda kulala nao. Onyo, warning. Na kama unadharau, endelea kudharau, kwa sababu hata sasa wapo, lakini ni wanafanya mambo kwa siri sana. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu amekufa tu from nowhere katika mazingira ya kutatanisha, lakini hamjui tatizo ni nini. Kuna wakati watu wanatolewa sadaka. Nafahamu kwamba kila binadamu atakufa katika ulimwengu huu. Maana wengine ukiongea hivi wanaweza kusema, ah, Sasa unajumuisha vipi mambo haya na mambo ya kifo? Kwa sababu kila mwanadamu atakufa. Ni kweli, kila mwanadamu atakufa, lakini usife kizembe. Usife kizembe, subiri wakati wa Mungu ufike. Kwa sababu unaambiwa kwamba kuna watu ambao sio binadamu lakini wanaonekana kama binadamu, wa kike na wa kiume. Ukienda kulala nao, nguvu walizokuwa nazo zipo katika sehemu za siri. Utakapolala naye, aidha amekupa hela au amekuhonga au amekununulia gari. Hilo gari hautakaa nalo muda mrefu. Hautaishi kwa muda mrefu, utakufa kwa sababu tayari umeshatolewa sadaka. Kwa hiyo utaishi kama kivuli tu kwa muda. Baada ya hapo utakufa. Hilo gari alilokupa na hizo pesa utaziacha. Jambo lingine ambalo nataka kuliongelea ni jambo ambalo nimelifurahia sana. Wakati ambapo nimeongelea swala la wachawi katika kijiji cha Madizini, mara nyingi nilipokuwa nakwenda huko nilikuwa naenda kupambana na wachawi. Nilikuwa nikipelekwa na roho huko kuona wachawi wanavyofanya na asili zao. Lakini mara nyingi nilipokuwa nikienda kupambana, nikiwa katikati ya vita, namuona Askofu Gwajima anatokea. Akitokea Askofu Gwajima, ile vita inakuwa nyepesi sana na inakwisha. Kuna wakati nilikuwa napambana na mapaka. Naenda nikakuta mapaka mengi sana, lakini yale mapaka walikuwa ni watu. Lakini katika hali ya kawaida nilikuwa naona ni watu, lakini baadaye Mungu akaniambia hawa sio watu. Akaniambia unaona, angalia vizuri. Nilipotazama nikaona ni mapaka, lakini kuna wakati anageuka kuwa paka, anageuka kuwa mtu. Kwa hiyo sura zao na jinsi walivyo ninawafahamu vizuri. Wakati ninapambana katika ulimwengu wa roho na wale mapaka ambao ni wa roho, namuomba Mungu, ninapambana. Akatokea Askofu Gwajima. Alipotokea Askofu Gwajima akawa anaomba akinisaidia kwenye ile vita. Akakaa mbele yangu, akawa anaomba katika ile vita ambayo nilikuwa nayo mimi. Na wale mapaka nikashangaa wamepasuka macho wote, wakafa wote, wakajinyoosha. Nikashangaa kwamba Mungu ni Mungu wa ajabu sana, the way namna anavyomtumia Askofu Gwajima. Ni kwa nini ninaongea haya? Mimi sisali kwa Gwajima, lakini ninashangaa kwa nini katika vita ninazokutana nazo katika ulimwengu wa roho, kwa nini Gwajima anatokea ananisaidia afu ile vita inakwisha? Ina maana kwamba Askofu Gwajima anatumiwa na Mungu kuwasaidia watu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Naweza nikaongea hivi lakini watu wakachukulia kawaida. Mimi nimesema kwamba ninasema kile Mungu alichoniambia na kile nilichokiona. Kama sijakiona kitu siwezi kusema. Kuna wakati mwingine tena nikaenda huko huko kijijini tena, Roho akanichukua tena akanipeleka katika nyumba moja hivi ambayo huyo mwanamke kwa sasa amekufa. Wakati nimefika kwenye ile nyumba kwa roho, yule mama nimemkuta pale jikoni kwake anapika. Lakini kwenye nyumba yake kulikuwa kuna panya wengi sana wa namna isiyokuwa ya kawaida. Panya wengi sana wako darini. Panya wa namna isiyokuwa ya kawaida, panya wengi sana. Basi nilifika kwenye nyumba yake nikaanza kuomba, kwa sababu Mungu aliniambia hao sio panya, hao ni misukule. Sio panya, ni misukule. Yaani nyumba inaonekana ina panya wengi lakini sio panya, ni misukule. Nikaanza kuomba sana kwenye ile nyumba. Yule mama yupo pale, lakini hanioni mimi ninachokifanya. Katika ulimwengu wa roho nikaomba sana, nikaomba sana. Lakini ghafla akatokea tena Askofu Gwajima. Akatokea Askofu Gwajima. Askofu Gwajima akaanza kuomba. Alipokuja Askofu Gwajima mimi nikanyamaza. Nikawa naomba taratibu. Kwa hiyo yeye akawa mbele yangu amesimama tena, akawa naomba kunisaidia. Kaomba sana. Baada ya Askofu Gwajima kuomba, nikashangaa wale panya waliokuwa darini wengi sana wanakimbizana, wanapita huku, wanatokea huku. Wale panya kwenye ile dari ya yule mama wakaanza kudondoka chini. Wanaanguka chini. Lakini wale panya wakianguka chini wanakuwa wamekufa. Wanadondoka, wanadondoka, wamekufa. Wanadondoka, wamekufa. Basi ile nyumba ikajaa panya yote, yani panya wamejaa nusu. Basi wale panya walivyokuwa wamedondoka chini, Askofu Gwajima akaniambia hawa sio panya, hawa ni watu. Subiri uombe. Akaomba sana, akaniambia subiri uone. Akaomba sana, tukawa tunaomba pale ili wale panya warudi katika mfumo wake, kwa sababu wale ni sio panya, ni binadamu. Basi wale panya ghafla wakageuka kuwa binadamu na ni mizoga.
Mizoga mingi sana, yani watu wameshakufa. Lakini Bwana akaniambia kwamba hawa panya waweke kwenye kama roba, kama mgololi hivi mkubwa sana. Akasema waweke ukawaonyeshe watu na kuwatangazia kwamba ili eneo lina wachawi wasiokuwa kawaida, na hawa panya mliowaona wamekufa hapa wengi sana walikuwa sio panya, ni watu. Kwa sababu katika hali ya kawaida ya macho ya kawaida unaona ni panya, lakini ukienda katika macho ya rohoni ukiombewa unaona kwamba wale sio panya bali ni binadamu. Basi wakageuka kuwa binadamu wengi sana, lakini wameshafariki. Wale binadamu au wale panya walikuwa ni misukule, lakini wale misukule walikuwa tayari wameshageuzwa kuwa wachawi. Yaani ni misukule, lakini wale wachawi walikuwa wanawatumia wale misukule kichawi. Yaani wamegeuzwa, ndio wao wanaokwenda kuanga, lakini ni misukule. Wanafanyishwa kazi za kichawi bila kupenda. Kwa hiyo nilishangaa sana kuona, siwezi kuongea mengi sana, lakini ni mambo mengi ambayo nimekutana nayo.